Ninapenda ni kuabudu Bwana. Ndio uimbaji wa kiibada. Mawasiliano na Mungu moja kwa moja. Na huo ndio huu wa kitamasha unasaidia kuchangamka, kuondoka huko uliko na stress yako, kujua uko mahali tofauti. Lakini ukija uimbaji wa kiibada sasa una salute kwamba sasa nakwenda kuongea na Baba kwenye kiti chake cha enzi. Na hapo na ndicho kilichokuwa kinafanyika hapa. Wale wote waliokuja hapa mbele, Bwana awaone. Sio awaone wapige, aone mahitaji yenu, ashughulike na mahitaji yenu, maana mmemfanyia yeye ibada. Sijaanza kuzungumza, nilikuwa tu kwenye utangulizi wa kuwekana sawa. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mratibu wa maandalizi ya kongamano hili la Worshipers Connect, ndugu yangu Mr. Barnes. Kwanza leo ndio nakusikia kwenye eneo la worship leading, kuongoza uimbaji wa kiibada na kuabudisha. Upande wa kushoto kule nasema kuswalisha, huku tunasema kuabudisha, kuimamisha. Sasa ya kwetu huwa haina usanii. Yaani kwenye eneo hilo hakuna usanii. Kwa mtu kama Barnes, ukikutana naye nje amepiga suti yake nini na nini na nini, alafu kamkuta humu ndani anafanya aliyokuwa anayafanya, sema la, kumbe na huyu naye ni wale waliochanganyikiwa. Kwanza zamani zilikuwa tunaitwa waliochanganyikiwa, sasa hivi tunajulikana tuna akili sana, tunaeleweka, tuna akili sana, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Nakushukuru sana Mr. Banzi kwa kazi kubwa. Alafu najua jina lako kuna mtu mmoja anaitwa Banza. Yaani ukishazoea Banza unaweza kuita Banza, kumbe ni Banzi. Pamoja na timu yako ambayo umeshirikiana nayo. Na shukrani zangu pia na pongezi ni kwako wewe uliyeitikia mwaliko. Na nimeanza na wewe kwamba una akili sana. Kutunza muda huu ukautumia kwa tukio kama hili, una akili sana. Mungu akubariki sana. Baada ya shukrani hizi niende kwenye neno la uzinduzi, alafu nitakuwa na tangazo maalum. Unajua zamani za vyombo vyetu vya habari kunakuwa na tukio linaendelea, alafu mnakatishwa, mambo ya tangazo maalum. Sasa mimi sitakatisha, nitamaliza uzinduzi, alafu kutakuwa na tangazo maalum, lakini hilo tangazo litakuwa linatokana na uzinduzi, ujumbe katika uzinduzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ni kupeleke kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 mpaka 10, na nukuu: Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao wanatawala juu ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Nao waimba wimbo mpya wa kiibada wakisema, wastahili wewe, wastahili wewe. Sasa ufafanuzi kwa ufupi. Tuko hapa duniani kikanisa, tuna huduma nyingi tofauti tofauti. Kuna kuleta watu kwa Yesu, kuwabatiza, kuombea watu kufunguliwa. Kama ni ibada, kuna mlolongo wa mambo chungu nzima kwenye ibada kwa maana ya ratiba. Lakini mambo yote tunayofanya hapa duniani kikanisa, mambo yote tunayoyafanya kwa ajili ya Mungu hapa duniani kikanisa ni moja tu, ni moja tu. Mwambie jirani yako, ni moja tu tutakalolikuta mbinguni: uimbaji. Uimbaji wa kiibada. Na huo uimbaji wa kiibada sio wa tukio moja mbinguni. Kibibilia, kihistoria, katika Biblia uimbaji ulianzia na unaendelea, haukuwahi kukoma mbinguni. Mbinguni hakuna shughuli nyingine, hakuna kushuhudia, hakuna kuomba. Umeelewa hapo? Yaani ni kazi ni moja tu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo waimbaji Gwamaka pamoja na mpiga tarumbeta hapa, yani ili tarumbeta mimi limeniingia kwa staili ambayo si ya kawaida, kwa sababu vyombo vyote vinaishia duniani, ni tarumbeta tu tutalikuta mbinguni. Inawezekana kuna aina mbalimbali za uimbaji wa vyombo ambavyo hata hatujawahi kuviona duniani, lakini ambalo linaongoza ni tarumbeta. Na wakati linapigwa nilikuwa nasikilizia uhondo wake. Yaani maana yake kati ya vitu vinavyomkuna Mungu kwenye kiti cha enzi ni tarumbeta. Sasa sijasema sasa wapiga solo na vinanda na tumba na drums na nini na nini. Nazungumza kidumucho tunakokwenda mbinguni, tarumbeta.
Kwa hiyo nikalisikiliza, lina sauti yake, lakini lina mawasiliano yake ambayo ni mpaka uwe mtu wa rohoni sana utayaelewa. Kwa sababu kwa kawaida tu tunaona linapiga kelele, alafu linapiga kelele linajisokota sokota, lakini ndio sanaa yenyewe ya tarumbeta ya hali ya juu. Kuielewa inabidi ujaze Roho Mtakatifu kama mara 7 hivi. Lakini pia tarumbeta ni ishara ya taarifa. Nitazungumzia tarumbeta la taarifa wakati ninapohitimisha uzinduzi wa ujumbe huu. Kwa hiyo tunapokusanyika kwa uimbaji wa kiibada, tuko kwenye mazoezi. Tuko kwenye mazoezi. Tuko kwenye mazoezi. Huko tuendako kazi ndiyo hii. Huko tuendako mbinguni kazi ndiyo hii. Sasa kama unapata taabu hapa, tumeamua kukupa nafasi ya kufanya zoezi. Mwambie jirani yako, tuko kambini kwenye zoezi la uimbaji wa kiibada, na majenero Gwamaka wanaongoza. Makofi kwa Bwana Yesu na kwa waimbaji wetu. Baada ya kusema hayo katika utangulizi wangu, wakati bado mawazo yako hajaanza kukumbuka kande na mengineyo kule ulikotoka, ninataka kukupa taarifa maalum ambayo nitaielezea, alafu kuna jambo nitalifanya kwa ajili yako kutokana na taarifa hiyo. Tarehe 27 mwezi huu na 28 mahali hapa tutakuwa na uzinduzi wa kongamano kubwa la kampeni maalum inaitwa Operation Unyakuo na Usajili wa Mbinguni. Operation Unyakuo na Usajili wa Mbinguni. Tutakutana tarehe 27 na 28 kutiki mbinguni, kutiki kwa Yesu, tayari kwa unyakuo. Sema ala ya na, ni kipindi cha campaign na kuna kutiki tarehe 29. Sasa hiyo ni tarehe 29, tena ni Oktoba. Sisi tarehe 27 mwezi huu tunaanza campaign ya kutiki mbinguni, kutiki kwa Yesu kwa ajili ya unyakuo. Hii lugha inaeleweka, sihitaji mafunuo zaidi ya kufafanua, na nitakwambia kutokana na Luka 10:20. Luka 10:20 imeandikwa, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haya ni maneno ya Yesu. Wanafunzi walipotumwa na Yesu kwenda kuombea wagonjwa na kutoa pepo, Waliporudi walikuja na furaha sana, na wakamwambia, Bwana, hata sisi pepo wanatutii kwa jina lako. Baadaye Yesu kusema, safi hiyo, akamwambia, msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, hamjajitambua bado. Pepo kuwatii ni tendo ambalo linafanywa kwa sababu mnayemtaja ni muumbaji wao, kwa hiyo lazima wapige saluti kwake akitumia jina lake. Lakini ninyi ni akina nani? Kiwa kufurahi sana kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Na unisikilize kwa makini, kwa sababu hapa nazungumza na wewe, sizungumze na ninyi. Hapa naongea na wewe kibinafsi. Kauli mbiu ya hili kongamano itakuwa ni mbinguni tunatiki, kwa Yesu tunatiki, tayari kwa unyakuo. Na tunataka kuwafikia wote, kwa sababu majira tuliyonayo sasa na viashiria vya kibibilia vya kalenda ya kinabii katika Biblia, tukio la kunyakuliwa laweza kutokea wakati wowote, lakini si wote watakaonyakuliwa. Kwa hiyo ili wengi wapate kunyakuliwa, lazima watiki mbinguni. Na kutiki mbinguni maana yake ni kusajiliwa jina lako katika kitabu cha uzima. Kiko mbinguni. Kusajiliwa jina lako katika kitabu cha uzima. Ndiyo jina lako liko kwenye dhehebu lako, ndiyo jina lako liko kwenye kitabu cha wapiga kura, lakini jina lako una hakika liko kwenye kitabu cha uzima? Lini liliandikwa na nani? Wapi? Hayo ni maswali na kuuliza wewe, sio ninyi. Wewe binafsi. Kwamba umesajiliwa kwenye kitabu cha dhehebu lako, sawa. Kwamba umejisajili kwenye kitabu cha kupiga kura, sawa. Lakini kama jina lako halijasajiliwa katika kitabu cha uzima, imekula kwako. Si ndio lugha mnayotaka ninyi izungumze? Yaani sio kwamba unadunda hapa, unadundika na utaishia hapa hapa. Tukio la unyakuo likitokea, wewe utabaki kusema wameenda wapi akina Gamanywa, akina Banzi mbona siwaoni? Wewe unakuja kwenye makongamano. Kuna siku zitatengeneza kongamano, kumbe kongamano hilo yani alfajiri tumenyakuliwa, mliobaki ndio mnakuja. Alafu cha kushangaza mnakuta hatupo, tumetoweka. Ila tu utakuta visuruani, vikanga, vitambaa vimesambaa sambaa, imekuwaje? Au ndio habari ile Umenyakuliwa. And you are left behind. Umeachwa. Hiyo siku ni afadhali usingezaliwa. Usiombe ikakukuta. Ndiyo maana ya operation unyakuo inayokuja na mkakati wa mbinguni kujisajili, jina lako liwe katika kitabu cha uzima. Sasa nakwenda kipengele cha pili cha kutiki kwa Yesu. Kwa nini kutiki mbinguni na kutiki kwa Yesu? Hapa kutiki kwa mbinguni nimekueleza. Kutiki kwa Yesu nataka kuhitimishia hapo, kwa sababu hapo ndipo kuna point ya msingi ya maana. Kutiki kwa Yesu. Halo. Unanisikiliza? Haujahama bado? Kutiki kwa Yesu ni kumchagua Yesu kuwa mfalme kibinafsi ili kupokea maisha ya umilele mbinguni. Kumchagua Yesu. Kutiki kwa Yesu ni kumchagua Yesu. Kutiki kwa Yesu ni kumchagua Yesu kuwa mfalme binafsi wako, sio wetu, wako binafsi. Na ukimchagua anafanya yafuatayo. Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, na nukuu: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Mstari wa 13 unaoelezea, unafafanua mstari wa 12. Bali wote waliompokea, bali wote waliomchagua aliwapa uwezo. Kwa hiyo tofauti na falme za duniani, za kisiasa, za kidemokrasia, kuna ufalme ulio juu na bora kuliko falme zote. Huu ni ufalme ambao Yesu Kristo ndiye mfalme. Na Yesu akiwa ni mfalme, ana title nyingi katika ufalme, lakini mojawapo ni mfalme wa amani. Kwa hiyo kutiki kwa Yesu ni kumkaribisha Yesu kuwa sasa mfalme binafsi wa amani katika maisha yako na kuweka uhusiano wa moja kwa moja kati yako na Yesu. Na likitokea hilo tendo, nitakwambia linatokeaje. Likitokea hilo tendo, yanafanyika mambo mawili kwa mkupuo. Yanafanyika mambo mawili kwa mkupuo. La kwanza, unafanyika mtoto wa Mungu. Kufanyika mtoto wa Mungu, hili ni la ukoo. Ukoo wako unabadilika. Ukoo wako unabadilika. Hamjasikia mahubiri ya kuvunja laana za ukoo? Na zimevunjwa sana hizo laana za ukoo. Na bado kila zikivunjwa zinaendelea. Zinavunjwa zinaendelea. Kwa sababu ni za ukoo. Kama bado ni wa ukoo wenu, laana zitaendelea tu. Lazima ufanyike muujiza wa kubadili ukoo kutoka kwenye ukoo wa kwenu uingie katika ukoo maalum. Ukoo maalum. Sasa huu ukoo maalum ni ukoo wa kifalme. Yesu anapokufanya mtoto wa Mungu, anakufanya kuwa mtoto wa Mungu ambaye ni baba yake, anakuwa baba yako. Kwa hiyo mnakuwa na ukoo mmoja, na ukoo ukiwa na ukoo wa Yesu, laana ndio hivyo, hahitaji hata kukemewa wala kutoa tozo ili ivunjike. Kwa taarifa yako, ukiisha kuzaliwa mbinguni unapata uraia wa mbinguni, lakini wakati huo na ukoo wa mbinguni. Alafu vyote hivyo vinakuja ndani ya moyo wako. Falme nyingine unapokuwa umekubaliwa na mamlaka ya duniani, unateuliwa kutoka huku kuja kushika mamlaka fulani na vyeo fulani na kuapishwa, kwa sababu huo ni utawala wa dunia hii. Mbinguni unapompokea Yesu Kristo, ufalme wa Yesu Kristo unahamia ndani yako, unahamia ndani yako. Na kuanzia hapo kwa kikosi maalum cha mbinguni kinatumwa kwako kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna lolote litakalo kupata, kwa sababu mfalme wa amani na ufalme wake uko ndani yako. Hivyo hivyo ulivyo na kaniki yako, ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, status yako inabadilika, hali yako inabadilika. Unatoka Changanyikeni unakwenda Mikocheni. Sasa kuna Changanyikeni nyingi, kuna Changanyikeni hapo mlimani hapo. Nikisema Mikocheni au ni Mikocheni au ni kule Masaki, ehe, Masaki. Masaki. Ukisikia mtu kwa hapa duniani ametangazwa kwamba ni ametangazwa kuwa mbunge, anahama mahali alipokuwa anaishi. Yani hahamishwi, yani hajihamisha au sasa inakuwaje? Anahamishwa, anakabidhiwa nyumba, anakabidhiwa vifaa maalum vya kufanyia kazi. Sasa huyo ni mbunge. Akiteuliwa kuwa waziri ndio kabisa. Sasa na ulinzi anapewa. Huo ni utawala wa duniani. Ukimwamini Yesu, ufalme wake ukaingia ndani yako, kikosi cha ulinzi kinatumwa kwako. Na katika ulimwengu wa roho, wewe unapigiwa saluti. Kuzimu inakupigia saluti. Ukielewa hiki ninachokizungumza, hutapata taabu sana kutumia muda mrefu kwenye kukemea shetani. Shetani toka, shetani toka, shetani, shetani toka, toka, ameshika mgongo. Hujitambui au hujasajiliwa mbinguni. Swali, jina lako liko mbinguni? Umempokea Yesu Kristo kwa tafsiri hii? Kwa sababu kila anayempokea Yesu Kristo kwa tafsiri hii, badiliko nalolizungumza linamtokea, analihisi na kujitambua, mimi ni tofauti. Na tofauti hiyo inaendelea kukua kulingana na jinsi ambavyo anaimarika katika mfumo mpya wa ufalme wa Mungu uliomo ndani yake. Sasa ukisha kuchukua hatua hiyo Kuna kitu ambacho huyu mfalme Yesu Kristo anakifanya kwako. Anakubatiza katika Roho Mtakatifu. Unapokea nguvu kutoka kwake. Hii kazi haifanyi binadamu yeyote, anaifanya Yesu, na kwa kuwatumia aliowateua yeye mwenyewe kuifanya hiyo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ukisha kujazwa Roho Mtakatifu, tukio nalo la kwanza likitokea, unaanza kuongea lugha ya mbinguni. Na ukiongea lugha ya mbinguni, unajua kwamba kumbe mbinguni nimetiki. Kwa Yesu nimetiki, tayari kwa unyakuo. Nikuulize swali, kama umeshajitambua bado hujatiki mbinguni wala hujatiki kwa Yesu, kwa hiyo wewe huna uraia wa mbinguni na sio ukoo wa mbinguni, bado wewe ni Mhehe, bado wewe ni Mnyakyusa, bado wewe ni Mhaya, na malaana yanaendelea tu. Unaweza mchana wa leo dakika mbili ukabadili ukoo. Unatumia njia mbili tu, imani na toba. Imani na toba. Manake imani inakuunganisha na Yesu Kristo. Toba inakutenga na ukoo wako. Vinafanyika kwa wakati mmoja. Nikikwambia njoo hapa kwa Yesu, ujue hivyo ndio vitu vinakwenda kufanyika kwako. Na hapo sasa ndipo kongamano hili la uimbaji wa kiibada litakuwa na maana kwako. Utalifanya katika uhalisia. Bila hivyo utafanya kiusanii tu. Itakuwa ni tamasha la burudani kwako, lakini kile kilele cha kongamano hili hutakifaidi. Tusimame. Nitumie fursa hii kabla sijazindua kongamano hili ili uimbaji wa kiibada uendelee. Natoa fursa hii kwako wewe unayejitambua kwamba jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima kwa sababu hujamkubali Yesu Kristo na wokovu wake aliofanya msalabani. Na kwa hiyo ukoo wako hauko mbinguni na wala wewe si wa mbinguni. Unataka leo sasa hivi kujisajili mbinguni kwa kumchagua Yesu kuwa mfalme wako binafsi. Karibu hapa mbele. Kama upo, chukua hatua. Yesu alisema mbinguni ni furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ni wewe unayealikwa. Ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Wewe ndiwe mlengwa unayejitambua bado jina lako haliko mbinguni. Chukua hatua. Karibu. Ni tukio la fahari. Kama nilikuambia una akili sana, sasa hii ndio kuwa na akili zaidi. Unafanya uamuzi wenye akili zaidi ya wenye akili wa dunia hii. Kama tunavyopiga makofi kwa ajili yako, mbinguni yanapigwa makofi zaidi ya sisi tunavyopiga sasa kwa ajili yako. Chukua hatua. Karibu. Chukua hatua. Kazi ninayofanya mimi duniani ndio hii, na kualika mchague Yesu. Tiki kwa Yesu, tiki mbinguni. Utakuwa wa maana, utabadilika ukoo. Matakataka yote yaliyokusumbua huko nyuma toka umezaliwa, makuzi yako na kila aina ya masumbufu yanafikia ukomo kwa tendo hili la kumchagua Yesu kuwa mfalme wako binafsi. Chukua hatua, chukua hatua. Najua ni vita ya nafsi, najua ni vita ya nafsi. Unapambana niende nisiende. Chagua Yesu kwa kuja mbele ili akufanye mtoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao wanaoliamini jina lake. Mchana wa leo usiendelee na kongamano hili la uimbaji wa kitamasha. Endelea na uimbaji wa kiibada ukiwa umezaliwa katika ukoo wa mbinguni kwa kumchagua Yesu kuwa mfalme wako binafsi. Nakusubiria wewe, nakusubiria wewe. Chukua hatua. Hii taarifa ni kwa ajili yako, sio jirani yako, si aliye mbele yako, si aliye nyuma yako. Ni wewe unajitambua kwamba bado hujaokoka. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Taarifa hii inaweza ikawa hata ni taarifa ya mwisho kwako. Hakuna ajuaye hatima ya kunyakuliwa. Lolote laweza kutokea tukanyakuliwa. Utabaki, na mimi sitaki ubaki. Basi mimi nimenogewa na tukio hili, nawapongeza sana ninyi ambao mmeamua kumchagua Yesu, na kuhakikishia hutajuta kwa uchaguzi uliofanya leo. Na toba ambayo unakwenda kufanya na kwenda kukuongoza ndio inayokuunganisha na Yesu mwenyewe. Kuanzia leo huhitaji tena kulialia kwa watu wakusaidie. Yesu Kristo atakupa Roho Mtakatifu akusaidie. Na Roho Mtakatifu ni msaidizi asiyeshindwa. Nyosha mikono yako miwili, fumba macho yako kwa sala hii maalum ya kumchagua Yesu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuchagua uwe mfalme wangu na mwokozi wangu binafsi kuanzia sasa. Nipe uwezo wa kufanyika mtoto wa Baba Mungu. Nipe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu kuanzia sasa. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Napokea uzima wa milele kutoka kwako kuanzia leo. Ninaahidi kuanzia sasa kukutumikia katika maisha yangu yote yaliyosalia duniani. Niko tayarikunyakuliwa, nikulaki mawinguni. Naomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana kwa ajili ya roho hizi ambazo umezirehemu. Asante kwa kuwakubali na kuandika majina yao kila mmoja kwenye kitabu chako cha uzima. Kama ambavyo umeahidi, kila anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe, na kila aliye katika mikono yako hakuna atakaye mpokonya mikononi mwako. Na mkabidhi mikononi mwako sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Naomba jina lako kamili na namba yako ya simu kabla hujarudi kukaa. Tunaweza kuketi. Kwa uwasilishaji huu nichukue nafasi kukuomba sasa Tarehe 27 na tarehe 28 mwisho wa mwezi huu. Usikose kuwepo hapa. Sisi tulioko hapa mbinguni tumetiki, kwa Yesu tumetiki, tunasubiri unyakuo. Lakini wako wengine wenzetu bado. Basi waalike, wasikose huu muujiza wa kupokea ukoo wa mbinguni na kusajiliwa mbinguni. Kwa ujumbe huu natangaza kongamano la Worshipers Connect limefunguliwa.
Maongeza makofi kwa Yesu. Haleluya!